Kwanza niseme leo ni siku ya kupata taarifa. Kila Septemba 28 ya mwaka nchi zote duniani zinaadhimisha siku ya kupata taarifa. Siku hii ina tofauti kidogo na siku ya Mei 3 ambayo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Tofauti kati ya taarifa na habari ni hii ifuatayo. Taarifa ni ujumbe anaopewa mtu ukamsaidia kufanya uamuzi kwa faida. Kwa maana ya kwamba, kwa mfano nitatumia mfano mmoja tu. Inawezekana wakasema kwamba kuna interview ya kufanya kazi pale TRA tarehe 5 mwezi wa 10. Sasa kama hujapata taarifa, unaweza kwenda pale tarehe 7 mwezi wa 10. Utakuta walimaliza interview tarehe 5 mwezi wa 10. Kwa hiyo umekosa kufanya interview na umekosa ajira. Sasa hizi taarifa ndio hivyo hivyo kwenye biashara, shule, kila kitu, hata kuja kwenu hapa kwenye mkutano ni kutokana na taarifa mliyoipata kwamba kuna mkutano huu unaendelea, mmepata hiyo taarifa. Sasa taarifa ikishapatikana inachakatwa kitaaluma na kuwa habari, kwamba waandishi wa habari sasa anaiandika kwa kufuata misingi ya uandishi wa habari, wanaihariri kidogo, wakishamaliza kuihariri wanaiwekea headline, inachapishwa sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, magazeti, redio, televisheni. Huko sasa ndio inageuka habari, imefanyiwa kazi kitaaluma. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya kwanza. Lakini tuna changamoto sasa ya kupata taarifa, na hii haki ya kupata taarifa ni ya kila mwananchi, sio ya waandishi wa habari tu. Waandishi wa habari ni sehemu ya kutafuta taarifa, lakini ni haki ya kila Mtanzania, kwa maana ya kwamba anataka kupeleka mtoto shule, kujua barabara mtaani kwao inapaswa kutengenezwa vipi, madarasa yanajengwa lini. Kwa mfano, Rais ameahidi madarasa 15,000. Kila kijiji, kila kata, kila shule ina haki ya kupata taarifa kwamba watajengewa madarasa mangapi. Kwa hiyo hii ni haki ya kila Mtanzania. Sasa kuna matatizo kidogo. Ilitungwa sheria ya haki ya kupata taarifa ya mwaka 2016 hapa nchini, lakini tangu imetungwa haijafanya kazi vizuri. Kuna halmashauri za wilaya ambazo hazina wasemaji, na wasemaji ndio wenye jukumu la kuendesha kushiriki masuala ya taarifa. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wa maafisa habari, wanasheria, wachumi, unakuta maafisa utumishi ndio wanafanya kazi ya kutoa taarifa au wakurugenzi, badala ya mtu maalum ambaye ana utaalamu wa masuala ya habari kwenda kutoa habari kwa wananchi. Kwa hiyo tunasema kwamba tutaendelea kuelimishana ili wale wenye jukumu la kutoa habari wawe na utaratibu na utamaduni wa kutoa habari bila kuombwa, kwa sababu kuna taarifa nyingine, kwa mfano kama madarasa 15,000 unaweka kwenye mtandao, unaweka kwenye ubao kwamba jamani, wilaya fulani itapata madarasa kiasi fulani, na haya madarasa kwenye mgawanyo wake itakuwa kata fulani, madarasa fulani, kitongoji fulani, yani inakwenda mpaka hivyo kiasi kwamba kila mwananchi anajua. Na wakati mwingine wananchi wakipata taarifa wanakuwa wasimamizi wa maendeleo. Kwa mfano, wakisema watajengewa daraja na daraja lile likaelezwa labda litakuwa la shilingi milioni 200, wakienda wakakuta mtu amefanya ujanja ujanja, ameweka karavati, wenyewe ndio watakuja kuleta taarifa kwamba aise, huyu jamaa jinsi alivyoweka, hapana, amefanya ujanja ujanja, hajatumia hiyo milioni 400. Tunakumbuka ile daraja la miti la shilingi milioni 30 lilivyoleta shida wananchi pale. Sasa ni kwa sababu wana taarifa, ndio maana wakaona hapana, milioni 30 hailingani na daraja la miti lililojengwa. Kwa hiyo hii ni siku muhimu sana kwa kila mwananchi, kwa mawaziri, kwa serikali yenyewe, kwa rais. Hata rais asipokuwa na taarifa hawezi kufanya uamuzi sahihi. Kwa hiyo taarifa zinasaidia kufanya uamuzi sahihi, na tunaomba hii sheria sasa ifanye kazi. Vyombo ambavyo vinaundwa na hii sheria viundwe, maafisa habari waajiriwe, kila mtu afanye kazi kadri inavyostahili. Upatikanaji wa taarifa kwa kweli umeongezeka. Utakumbuka kipindi kile ilikuwa ukitaka kupata taarifa kutoka ofisi yoyote ya serikali lazima uandike maswali, lazima uandike barua, lazima utembee. Ukifika unaanza na mlinzi, mnapambana kidogo, unakwenda unakutana na secretary, alafu kutoka kwa secretary unakwenda kwa katibu mieka, kutoka kwa katibu mieka ambaye ni personal assistant wa waziri au nani. Kwa hiyo vikwazo hapa mpaka kumfikia waziri, katibu mkuu, waziri mkuu au rais ingeweza kuchukua hata miezi 6 kabla ujumbe wako haujafika. Lakini leo kama una namba binafsi ya yeyote viongozi, kuanzia rais, waziri mkuu, mawaziri, viongozi, makatibu wakuu, ukitext tu saa hiyo hiyo, kama hujapiga simu, akisoma anamuelekeza mtu kama ana muda wa kukujibu. Kwa hiyo mimi naona kama kasi imeongezeka kidogo. Sisi tuliteseka sana enzi hizo tunaanza kazi za uandishi wa habari. Kwanza sisi tulikuwa hakuna kompyuta kipindi hicho.
Tulikuwa tunatumia typewriter na ilikuwa inafika mahala hakuna internet. Sisi ukiandika story, teknolojia iliyokuwepo ilikuwa ni fax. Kwa hiyo unachukua unaandika kwa mkono, ile fax unaituma kwenye nani, au unatumia reverse call, mtu anakaa kwenye typewriter ana key ile story. Yaani wanatumia ile teknolojia ya SDF semi LKJ, sijui kama wengine wenu mnaifahamu hapa. Lakini sasa hivi imetransform. Kuna watu naona wanatumia simu zao za mkononi kuandika habari, kutafuta habari. Kuna muundo ndani ya wizara. Muundo unakuta kwamba maafisa habari badala ya kuwa kurugenzi inayojitegemea, na hili swala nimelizungumza mara kadhaa, wanakuwa idara ndani ya kurugenzi inayojitegemea. Kwa hiyo wao badala ya kuwa na fungu maalum la kwenye bajeti, wanabaki kwa mfano wakipitishia utumishi au wakipitia utawala, ofisi ya mkurugenzi au ofisi ya waziri au katibu mkuu. Matokeo yake wanajikuta mtu kwa mfano kama afisa habari wa TAMISEMI yule anasimamia watu wengi kuliko hata wizara nyingi. Ana halmashauri 185. Anakataliwa kuwa mkurugenzi, lakini kuna mtu yuko labda tuseme wizara kama ya kilimo au maliasili, ana watu 20 anaowasimamia ni mkurugenzi, lakini huyu anayesimamia wale wakuu wa vitengo 185 bado sio mkurugenzi, hana bajeti, anategemea kupitia ofisi ya katibu mkuu au ofisi ya waziri. Sasa haya ndiyo tunayosema utekelezaji wa sheria ufanyike, maafisa habari wapate fungu, waongezewe mamlaka, wawe wakurugenzi, wawe na kasma maalum itakayowawezesha kusimamia vizuri masuala ya habari. Maana tunaposema kwamba watoe habari, lakini pia tuwawezeshe, tuwape nyenzo za kutoa habari. Hawana kamera, hawana magari, hawana vitendea kazi, anabaki kuomba kwa mkurugenzi, mkurugenzi, unasafiri kwenda sehemu fulani, na mimi naomba unipakilie watu wangu. Hapana, awe na kasma, awe na fungu, afanye kazi hii kwa ufasaha.
Taarifa bado hazitoki kama inavyotakiwa, na hii ni changamoto ambayo ndio maana wadau wanapiga kelele ili kuhakikisha kwamba sasa taarifa ziwe zinatoka kama ambavyo inatakiwa. Sasa hivi hapo ndani kuna mjadala wa COVID, corona, bado watu wanajiuliza taarifa tunazopata ni sahihi? Nani anatoa taarifa sahihi? Anazitoaje? Anazitoa wapi? Kwa hiyo kuna taarifa muhimu kwa wananchi ambazo zinatakiwa ziende, lakini taarifa hizo hazipatikani. Kuna sheria hiyo tulikuwa tunaizungumza ya haki ya kupata taarifa ambayo inataka serikali na taasisi zake waweze kutoa taarifa na taarifa sahihi na kwa wakati, lakini bado kuna kusitasita kutoa taarifa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, kwenye uongozi uliopita taarifa za COVID zilikuwa zinaminywa, zilikuwa hazitolewi. Sasa hivi angalau tunaona taarifa zinatolewa. Sasa zinatolewa kiasi gani na kama ndizo hizo zinazotakiwa, hilo nalo ni swali lingine, kwa sababu serikali yenyewe ilitunga sheria ya haki ya kupata taarifa, iisimamie ile sheria ili iweze kutumika. Maana inaonekana sheria ilitungwa alafu ikaachwa haitumiki. Kwa hiyo ile sheria itakapokuwa, wenyewe wanasema itakapokuwa operationalized, yani ikiwa inatumika, kanuni zake zile zilizowekwa, namna kupata taarifa na nini, ule muda ambao serikali na taasisi inapaswa kuchukua kutoa taarifa, ukianza kufuatwa, kutakuwa na taarifa nyingi tu zinatolewa kila siku, kila mara. New media au hizi social media na zenyewe zina changamoto, kwa sababu zenyewe tu haziaminiki, kwa sababu zinaongoza kwa kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Sasa zikitumika zile pia zinaweza zikaleta taharuki, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, tulifanya mashindano ya tuzo Septemba 10, tunaona social media imeanza kupanda, imeanza kufuata maadili, inaanza kuaminika. Kwa hiyo social media itakapojitoa kwenye kuandika habari za kusikia na kuanza kufanya utafiti wa kitu wanachokisikia na kukiposti, nadhani wanaweza kuwa watu sahihi zaidi wa kutumika kutoa taarifa kuliko ambavyo ilivyo hivi sasa hivi. Sasa hivi hapa kuna clip inazunguka ya niseme sijui ni alama ya isiyo sahihi kwenye jamii yetu ambayo ilionekana kwenye mpira juzi. Yaani watu wanaitumia hiyo kuisambaza. Yaani maana ni mtu alifanya kosa, yaani tuseme mtu alitukana, na social media zinachukua hilo tusi kuendelea kulisambaza. Sasa katika mazingira hayo social media hii ikikwambia kuna kitu fulani utaamini, itakuwa vigumu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tukuwe na miundombinu ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa wakati, lakini taarifa sahihi. Kuwe na watu ambao tunawaamini kwamba huyu akiongea kitu ni sahihi.
Kwa mujibu wa tafiti ambazo tumezifanya sisi taasisi ya Twaweza mwaka 2016 tulibaini ya kwamba Upatikanaji wa taarifa ni shida kubwa, maana tulipeleka watu kuomba taarifa kwenye serikali za mitaa, tunasema zile halmashauri na manispaa mbalimbali nchini Tanzania, na miongoni mwa maombi ya taarifa yaliyoombwa, asilimia 68 ya maombi hayakujibiwa. Hiyo ilikuwa mwaka 2016. Lakini mwaka 2018 tulifanya utafiti mwingine ambapo tulibaini ya kwamba Watanzania wengi sana wanaamini ya kwamba upatikanaji wa taarifa ni muhimu kwa maendeleo, lakini pia upatikanaji wa taarifa una uwezo wa kudhibiti rushwa na matendo maovu ya viongozi wa umma, lakini pia walisema ya kwamba upatikanaji wa taarifa unaweza kuwafanya wao kama wananchi kushiriki kwenye gurudumu la maendeleo, kwa maana ya kwamba watajua washiriki vipi kwenye vikao, wachangie maoni gani. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. Na mwaka 2020 tulifanya tena utafiti mwingine. Huu sasa ulijikita kwenye kuwahoji watumishi wa umma. Watumishi wa umma kwa maana ya wale ambao wako kwenye halmashauri zetu na manispaa mbalimbali. Na hawa tulikuwa tukiwahoji maswali mbalimbali. Miongoni mwa maswali yao tuliowahoji ni je, wanatoa taarifa kwa mujibu wa sheria? Je, wanakabiliana na changamoto zipi katika utoaji wa taarifa? Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tulibaini kutoka kwao ni kwamba wanasema budget, yani fedha za kuwawezesha kutoa taarifa ni changamoto, lakini pia walikiri kwamba kuna urasimu mkubwa sana na mwingiliano wa majukumu na madaraka. Kwa mujibu wa sheria, anayepaswa kutoa taarifa ni anaitwa mtu wa kitengo cha mawasiliano. Lakini sasa watu wa vitengo vya mawasiliano walio wengi kwenye taasisi nyingi za umma hawathaminiwi na majukumu yao yanachukuliwa na watu wengine. Lakini pia tumekuwa na shida ya wakuu wa taasisi kutothamini suala la utoaji wa taarifa, lakini pia kutothamini wadhifa wa watu wa mawasiliano. Kimsingi upatikanaji wa taarifa unazidi kubadilika kila itwapo leo kutokana na maendeleo ya teknolojia. Kwa mujibu wa tafiti zetu tumeona ya kwamba asilimia 15 sasa ya wananchi wanapata taarifa kupitia vyombo vya habari. Hilo ni ongezeko kubwa sana. Kwa mwaka 2020 ndo tulifanya utafiti huo, ambapo ukiangalia mwaka 2013 ilikuwa ni asilimia 2 tu ya watu wanaotumia hizi mitandao ya kijamii, lakini sasa imepanda mpaka asilimia 15. Lakini sasa bado ofisi zetu nyingi za umma hazijawekeza kwenye kutumia mitandao ya kijamii. Nafikiri ni kwa vile mitandao ya kijamii inapatikana mijini zaidi. Hata takwimu zetu zimeonyesha hivyo hivyo ya kwamba watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii wako mijini, lakini pia wengi ni wale walioajiriwa, lakini pia wengi ni wanawake, lakini pia na vijana. Ila vyombo vingi na taasisi nyingi bado hazijaona tija katika kuwekeza kwenye matumizi ya social media. Kwa hiyo tutoe wito kwa taasisi za umma, taasisi binafsi kuwekeza pia kwenye matumizi ya social media, kwa sababu imeonekana watumiaji wengi sana wanazidi kuongezeka kila itwapo leo. Watanzania wengi wanazidi kutumia social media, lakini vile vile ile tunaita internet penetration, yani matumizi ya internet nchini Tanzania yanakuwa kila itwapo leo. Matumizi ya smartphone, hizi simu janja, na yenyewe yanakuwa kila itwapo leo. Teknolojia inabadilika kila itwapo leo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ofisi zetu za umma na za binafsi kuwekeza pia kwenye matumizi ya social media ili waweze kupanua wigo wa kutoa na kupata taarifa kwa wananchi wetu, ambao ni haki ya msingi kabisa ya kila Mtanzania.